Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, kushare na kucomment katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Hivi unavyoona hapa ndugu zangu ni vitabu hivi vya kitiba vyote hivi kwa unavyoona, alhamdulillah, mpaka huko chini hivi unavyoona hapa ni vitabu sawa. Hivyo hivi ni vitabu vya kitiba. Napokuambia tafuta kitabu kimoja kitakusaidia cha kitiba, basi sisi hatukudanganya wala hatukuongopei. Mfano hapa hivi kuna kitabu cha Minal Mujarabati Salihin fi Kashfil Kurabil Makrubin. Nakiona hivi vitabu ni vitabu vizito, vitabu vikubwa, vina dua nyingi wanazuoni wameweka. Sasa wewe ukipata kitabu chako unashika hivi unasoma dua. Sasa ndugu yangu kitakusaidia, usiwe mvivu wa kutokusoma nyiradi, sawa? Mfano hapa kuna kitabu Minal Mujarabati Ibn Wazir, unaona kitabu kizito, sawa? Vitabu vikubwa vikubwa hapa wanazuoni wameweka mambo makubwa. Unataka mahaba, unataka hilaki, unataka vitu mambo nyiradi za maisha, naona vitu vikubwa vikubwa viko hapa, na hiki ni kitabu kizito kikubwa, sawa? Kama hiki unachokiona hiki kikubwa, sawa ndugu yangu. Sasa humu ndani mna vitu vingi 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 vingi, sawa? Sasa tunapokuambia tafuta nyiradi, hatujakudhulumu wala hatukudhulumu, hatujakwambia eti nunua kitabu basi tunatangaza biashara, tukuchukulie hela zako. Hakuna kitu kama hicho, sawa. Mfano hapa hivi kuna kitabu gani hapa? Kuna kitabu cha Sihirul Kadhali. Wewe ukiona hivi oh, uchawi. Hapana, sio uchawi, kimewekwa tu Sihirul Kadhali, lakini ndani yake mna dua za kubatilisha uchawi, ndani yake mna dua nyingi, mna dua za kukidhi haja, mna dua za kuondosha umusubiani. Sasa vitu vipo. Sasa ndugu yangu wewe jitafutie kitabu, wewe mtabibu unatakiwa ujitafutie kitabu. Sasa hapa umeshapata kitabu cha mfano hapa ni Kadhail Hajati wa Riziki, kukidhi haja na riziki. Unaona ni kitabu kizito, sawa? Ni kitabu kizito kizuri, tena amekuwekea, yani hauna haja ya kuenda kuandika andika, haja kuwekea kwa ufupi, amekuwekea kwa urefu, kwa maana kila dua anakuwekea hapa na dua zake hizi zote ni aya za Qur'ani, sawa ndugu yangu. Sasa ndivyo ilivyo hapa. Kama hapa mfano babul qatl adui wal hasad wal fitan was sihr, mlango wa kubatilisha, yani kukatili adui, yani kukata fitna za maadui na kukata fitna za hasadi na kukata fitna za watu wanaokufanyia fitna katika kazi zako, kukuharibia kazi, wasihir pamoja ni wasahir na vitimbi vya wachawi, kukata fitna za kichawi vote vote viondoshe. Utafanya nini? Wamekuelekeza hapa na dua zake nyingi kakuwekea hapa, wanaviona wametuwekea, yani wamesubutu kutuwekea, sawa ndugu yangu. Sasa wewe sasa hapo kama hujui Kiarabu, kuna vitabu vingine vya Kiswahili hapa, vitabu vingine vya Kiswahili sasa viko hapa, unaona sasa.